Wanaona tabia na mienendo ya Kikristo ndani yako. Sasa leo nataka nikufundishe jambo kuhusiana na vile unavyoweza kuwa mshindi anayeishi maisha ya kumpendeza Mungu. Cha kwanza naomba tuanzie hapa. Mwanadamu ana nafsi tatu. Tunapomzungumza mwanadamu, mwanadamu ni mwili, ana mwili, ana roho na ana nafsi. Huyo ndiye mwanadamu. Sasa leo nataka nikufundishe jambo. Huyu mwanadamu anapoamua kumpokea Yesu kwenye maisha yake, kitu cha kwanza kinachotokea ni yeye kuzaliwa mara ya pili katika roho. Narudia tena, huyu mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anazaliwa mara ya pili, lakini katika roho. Ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Huyu mwanadamu baada ya kuzaliwa kwa roho, kitu kinachozaliwa mara ya pili ni ile roho. Yaani katika zile nafsi tatu, kitu kinachozaliwa mara ya pili mara tu unapomkiri Yesu ni roho. Mara hiyo mwili na nafsi havizaliwi mara ya pili. Kwa lugha nyepesi, mwili na nafsi haviokoki siku ile wewe unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ndivyo, kila mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi angebadilika tipiko tabia zake. Lakini kwa nini tunaona huyu mtu bado tabia fulani zinamfuatilia? Mimi nimeona mara kadhaa mtu ameokoka na bado anajiiba, anaenda anakunywa pombe, anajiiba, anaendelea kuzini, anajiiba, anaendelea na tabia fulani fulani. Shida iko wapi? Huyu amezaliwa mara ya pili kwenye roho yake, lakini kwenye mwili wake na kwenye nafsi bado hajazaliwa mara ya pili. Na hiki kitu ndicho nataka leo ukielewe, kitakusaidia sana. Sasa anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili katika roho au amezaliwa mara ya pili kwenye nafsi na kwenye mwili wake? Yaani hivi vyote viwe na mabadiliko. Anawezaje? Baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili katika roho, roho yake ikazaliwa mara ya pili, huyu Mkristo analo jukumu la kuanza kuishi maisha ya kiuwanafunzi. Na ndio maana Yesu hakusema ninyi ni washirika. Leo makanisa yamejaa washirika, hayajajaa wanafunzi. Yesu hakuacha ndani ya kanisa tutengeneze washirika. Yesu alitupa kazi ya kutengeneza wanafunzi. Baada ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kuanza kuwa mwanafunzi anayekaa darasani, mwanafunzi ambaye anakaa kwenye maombi sawasawa, mwanafunzi ambaye anasoma neno sawasawa. Lile tendo la wewe kukaa darasani na uanze kujifunza mambo yahusuyo Kristo kutasababisha jambo hili: neno la Kristo litakaa ndani yako. Neno likikaa ndani yako kwa kiwango cha kuweka mizizi yenye vina, automatically na wewe utakaa ndani ya neno. Ndio tunaona Yesu anazungumza pale kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 15. Ukisoma ile sura pale kuanzia mwanzo na kuendelea, anasema hivi, neno langu likikaa ndani yenu na ninyi mkakaa ndani ya neno, au ninyi mkikaa ndani ya neno na neno langu ndani yenu. Cha kwanza anasema hapo sasa, ombeni lolote mtakalo ndipo mtapewa. Maana yake mtu anapookoka asikae ndani ya neno, asikubali kuwa mwanafunzi wa neno, asikubali kukaa kwenye mambo yanayohusu Mungu, atakuwa ameokoka roho yake, lakini mwili na nafsi atakuwa ni mpagani wa kawaida. Na ndio unakuta mtu anaenda kanisani, maisha yake hana tofauti na mpagani kabisa, lakini alishamkiri Yesu. Shida ni kwamba aliokoka hajakubali sasa kuingia kwenye hatua ya wanafunzi, akae darasani. Nisikilize my dear, tunapookoka roho ndiyo inaokoka mara moja kwa wakati ule ule, lakini swala la kuokoka mwili na swala la kuokoka nafsi ni mchakato mkubwa sana. Si kitu cha mara moja wala si kitu cha mwezi, ni kitu kinachukua muda. Sasa Wakristo wengi kwa sababu hawataki kukaa ndani ya neno, kwa unamkuta amemkiri Yesu lakini maisha yake, yani wakati mwingine unakuta hata mpagani mwenyewe ana nafuu japo amemkiri Yesu. Sasa leo ninachotaka kusema na wewe, baada ya huyu Mkristo sasa kuokoka akaanza kuliishi neno, unajua kitu gani kitatokea? Polepole kadiri anavyoingia kwenye neno na neno linaingia ndani yake, Roho yake itakuwa na nguvu sana kiasi ambacho ile roho itaanza kuathiri nafsi yake. Narudia tena, kadri unavyokuwa mwanafunzi ndani ya Kristo, polepole roho yako itaimarika sana. Ile roho ikiimarika sana, itaanza kuivuta nafsi yako, itaanza kuathiri nafsi. Ndio unajikuta polepole huyu mtu hata kuwaza sasa anaanza kubadilika. Kumbuka kwenye nafsi ndo panafanyika maamuzi, si ndio? Tutakapojifunza kuhusu nafsi kazi zake, mwili kazi zake, roho kazi yake, utaelewa zaidi. Kwa hiyo polepole huyu mtu kwa sababu roho yake imeshakuwa na nguvu, nafsi yake inaanza kuvutwa na roho. Anaanza kujikuta alikuwa anawazawaza kuzini, sasa anawazawaza kuomba. Alikuwa anawazawaza kulewa, sasa anawazawaza kufunga, anawazawaza kushiriki ibada, anawazawaza kuishi maisha ya kumcha Mungu. Hawazi tena dhambi. Kwa nini? Roho imekuwa na nguvu kiasi ambacho imeivuta nafsi yake. Nafsi yake sasa inatafakari yale ya Kristo. Ndio sasa Biblia inasema kwa kuwa ninyi ni wana wa Mungu, yatafakarini yaliyo juu. Hiyo ni level fulani mtu amefika, roho yake imeshakuwa na nguvu kiasi cha kutosha, ile roho imeivuta nafsi yake. Kwa hiyo hawazi tena mambo ya ulimwengu. Kuwaza kwake muda mwingi anawaza vitu vya kiungu. Ukifika hiyo level sasa, ndio Paulo anasema mwili wangu mimi umekufa kwa mambo ya dunia. Umewahi kusoma hilo andiko? Paulo anasema, yani hizo level ukifika, roho yako imeshakuwa na nguvu ikaivuta nafsi, ndio unajikuta mwili wako hauna matunda kwa mambo ya ulimwengu. Unanielewa? Maana yake ile nafsi kisha vutwa itaanza kuwaza vitu vya kimungu, itaanza kutafakari yaliyo juu, itaanza kutafakari mambo ya Kristo. Pole pole na mwili sasa, bila kupenda, kwa sababu tayari nafsi inafanya ya roho, mwili wako nao utaanza kumtumikia Bwana. Ulikuwa unawasha kwa habari ya zinaa, hauwashi tena kwa habari ya zinaa. Mwili wako unatamani maombi sasa. Sasa mwili wako hautaki tena mambo ya ulimwengu. Unajikuta sasa ilianza kuokoka roho, baadaye nafsi ikavutwa, na hatimaye hatua ya tatu mwili nao utavutwa kuyaishi mambo ya rohoni. Sasa Mkristo akifika kwenye hiyo level kwamba roho yake imezaliwa mara ya pili, alafu na nafsi ikabadilishwa na mwili ukavutwa kufanya mambo ya rohoni, huyu Mkristo popote anapokuwepo yeye ni chenja, ni nguvu ya mabadiliko, kwa sababu kuishi kwake, yani anaishi ni Mungu mtu duniani, anaishi duniani, lakini kuishi kwake kunatawaliwa na mbingu. Yani anatembea kwa levo za kimbingu. Huyu mtu anakuwa si mtu wa kawaida. Huyu popote anapopita lazima analeta mabadiliko, lazima kuna namna anayaathiri yale mazingira. Kwa nini? Ameokoka sasa, nafsi, mwili na roho yake. Ndio huyu sasa unasikia Paulo anasema mwili wangu umekufa kwa mambo ya ulimwengu. Yaani mtu akifika kwenye hiyo level mwili wake haufikirii tena kwa habari ya dhambi. Na Mkristo wa namna hiyo sasa ndio ukisoma katika Zaburi Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio bora na ndio ninaopendezwa nao. Na ndio hao Yesu anasema sasa ukifika kwenye hiyo level omba chochote utapewa. Leo Kristo tunaomba hatupewi. Kwa nini? Maisha yetu hayafanani na Kristo. Yes. Kwa hiyo kama unatamani maisha yako yamfanane Kristo, kubali kuwa mwanafunzi, kubali kukaa kwenye neno. Lile neno polepole, kumbuka mbingu na nchi zimefanyika kwa neno, ujue, usisahau hilo. Polepole lile neno litaanza kukufinyanga, litaanza kukutengeneza. Aha, baadaye kwa kadri unavyotengenezeka nafsi yako itaanza kubadilishwa. Aha, nafsi kisha badilishwa, mwili wako utabadilishwa. Hapo utajikuta ni Mkristo ambaye kila unapopita wewe ni mfano wa kuigwa na kila mtu anayatamani maisha yako. Mungu akubariki. Amen.